Bwana mtumishi.
Habari ndugu yangu.
Asalama sama.
Naona umekuja spidi.
Bwana kama bahati. Hapo bwana nimefanya jambo la Kisamaria.
Ndio.
Ulikuja pale mgawani uliangusha nani wallet.
Yaani hapa hata akili haipo ndugu yangu, ndugu yangu.
Nikasema kidogo niwe Msamaria mwema.
Yaani akili tu yenyewe kama nilidondosha wallet pale haipo, ndio nilikuwa na haraka.
Ilikuwa haipo. Bwana nikasema niwe Msamaria mwema mimi, acha nirudishe kwa jamii.
Ehe.
Bwana atanilipa.
Bwana atakulinda kweli. Bwana ndugu yangu, hebu umefanya jambo la msingi na la maana, nikupe kongole kwanza.
Sawa.
Wengi wanasema hivyo.
Hii hapa kongole yani.
Yaani nikupe mkono wa asante kule.
Yaani abi ni lambe yani.
Haya. Ndio, yaani upokee.
Asa mkono ni mtupu huu. Mkono huu ni mtupu. Abi ni lambe yani, si nimekuokotea wallet.
Ndio.
Sasa wewe unanitunzeje?
Ndugu yangu, si umesema umefanya jambo la Kisamaria kwamba umeokota umeona unitunzie unipe.
Sasa angekuwa mtu mwingine si angesema anaiminya. Sasa mimi ni maana siminya nimekuletea. Kwa angalau unaniachaje hapo?
Hii wallet umeikagua kwanza vizuri.
Sasa mimi nikague vya nini Msamaria jamani, nikague vya nini? Wewe fumba macho angalia chochote nipatie hapo.
Aha, labda angalia hii wallet. Ina bima, hii bima yenyewe imeisha siku tangu mwaka gani?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Hapa nilipo nikiumwa mimi bila maombi yangu mwarobaini ndo nafanya kazi bima ya zamani. Yaani kwa kifupi wallet haina kitu.
Le monde part en couille.
Okay. Haya.
Kwa kifupi wallet ndugu yangu haina. Yaani sio kwamba nimepoteza eti ndio nilikuwa nijilaumu, a. Labda siku nyingine naweza nikaweka hela yenyewe. Nikitoa hii wallet na hii karatasi tena ni namba za simu. Baada ya hapo ni yaani ile unaona 2000 niliyolipia pale supu ndio hiyo hiyo, yaani sina kitu.
Okay, basi fanya tu basi hata uniachie nani hata laki.
Yaani sina kitu.
Yaani acha nipoteze mimi wewe upate, uniachie hata laki.
Sasa kukupa laki na kupomeni mimi hapo napoteza nini, wewe unapata nini? Mbona mimi sijakuelewa?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Yaani hiyo wallet nimeokota.
Ndio umeokota.
Nikasema nisiitunze, nikuletee wewe.
Ndio umeniletea nimekamata.
Ndio akasema nipe hata laki kiona macho.
Hivi ndugu yangu, hata tu kwa akili zako za kawaida, wallet ilivyochakaa hivi. Nilipe nikupe wewe laki kwa sababu umeniokotea hii wallet.
Yaani sio laki, okay, wewe sema shilingi ngapi? 90.
Hasa nikupe ya nini hapo ndo sikuelewi. Yaani wewe nakupa mimi hela ya nini?
Yaani nimeokota, yani sijawa mwehu, nimekimbia kutokea kule na kufuata mtumishi, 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 mtumishi.
Sasa kwa kitu gani cha thamani?
Yaani mpaka manani, yaani mapupu yanakuwa yanatikisika hivi, nakimbia na mapupu njia nzima.
Yaani hata ungekiacha ungechomea moto.
Sasa hata nikuletee mimi nitapata chochote kitu.
Sasa kipi? Mimi mwenyewe sina hela, wallet haina kitu hii. Hata ungeitupa sawa.
Oh my. Yaani haya unaniacheje? Yaani ndio swali langu jepesi. Okay, jibu. Okay, jibu maswali yaliyoachwa wazi. Okay. Je, unanipa shilingi ngapi? 90 laki.
Kwenye nini? Hapo ndo unapojiuliza kwenye nini?
Jamani, hivi mimi niongee nini jamani? Niongelee nini unielewe? Mdomo umeshindikana. Niongelee nini? Haya, okay. Wewe umejipangeje? Wewe kama wewe.
This man.
Yaani kulikoza wewe umejipangeje?
Hivi unavyoona ndugu, hebu iangalie wallet ilivyochoka.
Kiongozi.
Iangalie ilivyochoka. Yaani unavyoiona hii wallet ndio maisha yangu yako hivyo, sina kitu.
Okay, mimi basi okay, it's okay. Haya, okay.
Alafu humu hamna kitu cha maana ambacho cha kusema kwamba nikushukuru eti nikutafutie laki, hamna cha maana zaidi ya mchanga.
Nani kasema laki? Nimesema 90. Kwa laki ni shama, nipo kwa 90 saa hizi.
Hasa ya nini 90?
Okay, unajua mimi kidogo ni mjanja mjanja. Umeniacha kule nilikuwa na wauni au masela jao. Sasa wauni na waacheje? Maana mimi masela nimwambia kule kulieni masela.
Shika hii wallet kamata kwanza.
Mimi nini hiyo, mimi wizi siwezi.
Sawa, ishike basi.
Mimi wizi siwezi, dini yangu hairuhusu.
Irudishe pale pale, nitakuja kuichukua.
Ilikuwa imeanguka, nitaka waichukue wauni jao. Nikamwambia wauni jao no. Huo usela wauni si sawa. Sawa, nikasema masela hiyo uongo. Wanakwambia masela acheni tumpelekee nani? Muoni wetu ni mtu wa kanisani.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Si mimi sio muuni.
Yaani msela. Kwa nikasema nikuletee. Okay, wewe ninawachaje machali?
Na unawachaje kwenye nini sasa, mbona sijawaelewa?
Yaani wachuga wenzangu kule machali wa aya.
Kwambia hamna kitu, wale tena hata mkibaki nayo sawa, shika shikeni.
Hamna kweli, nitakuchenjia kweli.
Hiyo 90 yenyewe naitafuta kwa hili jua.
Nitakuchenjia kweli. Fanya chochote kweli.
Unasemaje?
Fanya chochote. Nitakuchenjia kweli, najijua.
Hebu acha ujinga bwana.
Kweli ngumi nimejifunza muda sijawahi kuzitumia anywhere.
Sawa, acha ujinga, hebu acha ujinga bwana.
Okay, unaniacha. Nitunze. Nitunze nikutunzie heshima.
You be mumu.
Sasa nitakubabua, najijua sila zangu.
Hebu nisikilize ndugu yangu kwani.
Unaniachaje wewe unaangania okay.
Hii wallet haina thamani yote hata nimeitupa basi.
My Lord, I wonder.
Nimeitupa. Ni ile pale wallet nimeshaitupa.
Yeah?
Haina hata mia mbovu. Eti nimeiokota imekutunzia nikupe. Eti na walindaji wa Unijao.
I wonder.
Waiokote waambie Unijao iko njia panda baraka iaja tena.
Masela.
Waambie ile pale.
Okay. Wanangu yani namba wanangu ni namba 45.
Kipaji waje wachukue kile nani wallet ile pale.
Haya poa, na kuwapatia wale.
Hivyo wewe unaenda wazimu.
Nimeokota wale.
Wewe unaenda wazimu.